Kwa hizo tatu, jua ya kwamba Mungu anataka ukuwe na mambo matatu katika maisha yako. Ukuwe na imani ya kwamba Mungu yupo. Ya pili, ukuwe na imani. Yaani ile ya kwanza ni matumaini. Utumainie ya kwamba hata kama unapopitia hizo shida zenye unapitia, ukuwe na imani ya kwamba siku moja itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe na matumaini hata kama umeanza kipanda kiosk ya shilingi 50. Kuwa na imani, iko siku moja hiyo kibanda itakuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha imani yetu siku ya leo ikuwe kubwa kama yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 12. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipochukua nafasi ama alipo take action, akawa na hope ya kwamba akifikia Yesu anaweza kupona. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia ile matumaini aliyokuwa nayo, akaweza kuchukua nafasi ya kwanza katika maisha yake, imani. Bwana Yesu asifiwe. Na ile mwanamke tunaambiwa siku zote, inaonekana ni kama hata hiyo wakati alipokuwa katika ile umati ilikuwa hata inatoka. So pale ndio confidence inatokea. Hakuweza kuaibika. Bwana Yesu asifiwe. He was confident. Alikuwa na matumaini. Hakuweza kuaibika. Alijiamini. Kujiamini ni kufanya nini? Kujiamini. Kujiamini. Hata waimbaji wetu kuna wale ambao hawajiamini. Yaani mtu anaona ni hiyo kweli, anaona ni kama sio hiyo, hajiamini. Katika neno la Mungu linatufundisha tufanye nini? Tujiamini. Bila kupoteza wakati, kwa wale ambao waliokuwa asubuhi, hiyo mambo matatu yakiwa ndani yako, unaweza kukuwa na kitu inaitwa personal growth ama spiritual growth. Hapo ndio tuko kwa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwandishi ama ni mwandishi.